Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ruvu Shooting kutokea katika mkoa wa Pwani, ambapo Ruvu Shooting wao ndio watakao kuwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Yanga Sports Club ama timu ya wananchi majira ya saa 12:15 jioni, ambapo mchezo huu utapigwa. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting anaofahamika kwa jina Charles Mkwasa ameweza kusema kwamba atakwenda kuvunja ule mwiko wa Yanga kuto kupoteza michezo mingi na watakwenda kuifunga Young Africa. Na kwa upande mwingine Yanga pia nao kupitia kwa kocha wao Mohamed Nabi wameweza kusema kwamba wataendelea pale walipoishia. Kuelekea katika mchezo huu ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo minne. Young Africa ana alama 10, ameshinda michezo mitatu na kusare mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 9 na yeye kuruhusu mabao 3. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting wao wanakamata nafasi ya 4. Barcelona ya Bongo wao wamecheza michezo mitano, wameshinda mitatu na kusare na hajasare mchezo hata mmoja na kupoteza michezo miwili. Ruvu Shooting wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na vile vile head to head, yani klabu ya soka ya Ruvu Shooting pamoja na Yanga Sports Club zimekutana mara 12, na katika mara 12 hizo Yanga ameshinda mara 9 huku akitoa sare michezo miwili na Ruvu Shooting yeye kushinda mchezo mmoja. Na msimu uliomalizika Yanga aliweza kuvuna alama 4 mbele ya Ruvu Shooting, yani mchezo wa kwanza Yanga alishinda 3-1 huku ugenini wakitoa sare ya 0-0 dhidi ya Ruvu Shooting wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo. E bwana, kama unaamini Yanga Sports Club atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting, hebu gonga like hapo, afu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani? Nenda ka comment hapo, kisha nitakuja kuzipitia komenti zako mdau wetu. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha Yanga itakwenda kuwakosa wachezaji wafuatao. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Super Bernard Morrison. Mtukutu huyu tunaona kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kumfungia kuto kujihusisha na michezo mitatu kwa kile kinachodaiwa alicheza rafu mbaya mchezaji wa Azam na kumkanyaga tumboni Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji usi mwingine ni golikipa Djigui Diarra ambaye amechelewa kurejea katika kambi ya Simba, katika kambi ya Yanga akitokea katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo bado hajaendana na mfumo wa kocha Nabi. Mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki ambaye inasadikika kwamba amekutwa na maambukizi ya corona katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Burkina Faso. Na mchezaji mwingine wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Crispin Ngushi ambaye pia naye bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, japokuwa ameanza mazoezi na wenzake lakini bado haja click ama hajaingia kwenye mfumo wa kocha Nabi, na kocha ameweza kusema kwamba atamtumia katika mchezo unaofuatia. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting. Hebu aenda eneo la comment ka comment hapo. Kwa upande wako kukosekana kwa nani itakuwa ni pigo kubwa katika wachezaji wetu tulizokutajia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.